Kuna jambo hapa Abu Aisha ameeleza ya kwamba kuna somo laitwa somo la khat kuhusiana na masala ya mtu anaweza akatazama, mfano leo Yanga anacheza kwamba akasema anapigwa mbili. Sasa ili jambo laleta utata kidogo Abu Aisha, hii haiwezi kuwa ramli, manake Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala amekataza ramli. Je, mtu akawa anachola hiyo khat haiwezi kuwa ramli? Swali hili kwanza nilifungue, kisha tutakaribisha na maswali mengine. Sidhani kama wenzangu hamjanukuu iko kitu wakati shekhe anazungumza. Mimi nimejaribu kukinukuu. Sasa nadhani kwa kuwa Abu Aisha yupo tutapata ufafanuzi wa jambo kama hili, kujua je, elimu hiyo mtu akiitumia sio ramli? So Mwenyezi Mungu anasema innamal khamr wal maisir. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea kuhusiana na masala ya kamari, masala ya ramli kuwa ni katika miongoni mwa kazi ya shetani. Je, kujua kitu kama hiko ramli au sio ramli? Abu Aisha, tuombe inshallah ufafanuzi katika jambo hili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, nimeshukuru sana al-Imam Imam al-Azam, Allah akuhifadhi. Na ni swali ambalo nilitarajia litaulizwa. Nilikuwa na 100% litaulizwa, na kama lisingeulizwa hili ningekuwa hatarini. Kwanza ifahamike azma ya kutoa hii hadithi ni kueleza kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia baadhi ya watu kufahamu mambo yaliyojificha. Hii ni kwanza. Lakini kama umetoa huo mfano alafu hiyo hadithi ipo, je, sio ramli? Je, sio ramli? Takuja swali, kwani ramli nini? Kwani ramli ni nini? Nini ramli? Ramli ni kuchora kwenye michanga, ramala ya. Lakini Waswahili ukisema ramli ina maana ni kwenda kwa mtaalamu, haswa mganga wa kienyeji, ukaangalia ukaambiwa mambo yaliyojificha. Waswahili wanalifahamu hivyo. Lakini kilugha ni kuchora zile hati katika mchanga kama alivyochora Nabillahi Idris alayhi salam. Lakini shehe asema Imam, kwenye Qur'ani kuna aya imekuja innamal khamru wal maisir, hakika nini? Si mengineyo pombe na kamari, alafu nini? Wal azlam. Kutawezwa kuulizwa al azlamu ni nini? Ndio ramli al azlamu. Al azlamu ni nini? Al azlamu ni mishale wanaokuliwa watu kupigwa, uangaliaji wa mishale. Al azlamu. Ukisoma kina At-Tabari, ukimsoma Ibn Kathir, Qurtubi, Abdullah ibn Abbas wameeleza hivyo. Nikimaanisha kujibu swali ni hivi, aya inaeleza ni haramu ramli za mishale, lakini labda kuliweka katika namna nzuri ifuatayo. Utazamiaji katika dini upo kwa mambo yaliyojificha. Kuna kutazama kwa njia ya haramu na kutazama kwa njia ya halali. Hapa nitaomba mnisikize vizuri sana. Kuna kutazama kwa njia ya halali na kutazama kwa njia ya haramu. Njia ya haramu ni al-azlam. Njia ya haramu ni kumwendea kuhani. Kuhani ni nani? Ni mtu aliyepandisha jini kichwani. Anayoongea Ni kwa uwezo wa jini, shetani. Al-Arrafa wametofautiana, lakini kwa maana safi ya al-Arrafa ni mtu anayepata information ya mambo yaliyotangulia mbele au yaliyokuja nyuma kwa kupitia nguvu ya shetani. Lakini hizo hati Mtume asema kana nabiyun minal anbiyai yahutu, alikuwepo mtume wa Mungu akifanya. Jamani, hili elimu ya hati Abdullah ibn Abbas kaielezea haswa namna ilivyokuwa inafanywa. Elimu hiyo ipo, hakuna shekhe hata mmoja atakayekata elimu hii. Na maanisha hakuna shekhe hata mmoja atakaye. Kwa hiyo ni haramu, taba ipo elimu. Kwa hiyo al-azlamu ni ramli za kuangalia kupitia mishale. Walikuwa wana majini yao maalumu, wameandika mishale juu wanarusha. Ukigonga kule amepata, huyu yuko salama, akifeli huyu kafeli. Ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo ilikuwa zamani Waarabu wanaangaliana katika utazamiaji huo. Wengine walikuwa wakienda kwa makuhani, pia ni haramu. Tunguri pia hizi, kama kuna vitu ndani vile vimetiwa ndani vitu mule vinampa mtu power ambaye ni shetani huyo, anampa information, pia ni haramu. Ama kwa khati, alhufadhu alaimma wameweka milango haswa ya ilmu ya khati, na kila mmoja akatabahur kwa namna yake. Ilmu ya hati ipo, ila ndio haifahamiki, wanaifahamu wenyewe wanafanya. Lakini mimi ndani ya Ramadhani hii nitakuwa ni dhalim na nitakuwa nafanya hiana kubwa sana kusema kwamba ilmu ya hati haipo. Ni dhuluma kubwa kwa Uislamu. Ilmu ya hati ipo, ila haifahamiki, isomwe, itafutwe. Mashekhe, sinafahamika vyema, hii ilmu ipo, hadithi zimekuja zimethibiti, na si moja, ni nyingi, lakini ashurahu wasema haifahamiki. Kwa kuwa haifahamiki ni haramu, ni kiasi chao, wamekisia kivyao. Ni sawa mashekhe? Kwa hiyo alhabib, makusudio yangu ramli kwa maana ya uangaliaji, kuna uangaliaji mwema na mbaya, mzuri na mbaya. Mzuri ni upi? Mzuri ni uangaliaji wa hati, kama kuna mtu anaujua, ila siwezi kusema ni haramu kwa sababu Allah ndiye anayejua, kaapa watu wake siri hizo. Ama alhufadhu wengi wakasema kwamba hiyo ilmu tuseme kwamba ni haramu kwa ukisia, kwa sababu hatuijui. Na anayesema hivi ni al-Imam Nawawi, alifanyia sharhu Sahih Muslim, hadithi hii ni Sahih Muslim al-Habib inshallah.
Sasa hapa nashukuru sana Maalim Hussein. Itakuja swali
Naam, bismillah.
kwamba innama al-khamru wal maisir wal azlam wal ansab wal azlam
Al-Azlam.
rijsun min amali shaitan. Na al-azlam umesema kwamba ni ile ramli ya mishale ya zamani,
Naam.
lakini baadhi ya wanawachuoni walipokuja kusema kwamba innamal khamru, kwamba hakika ya pombe, wakasema pombe hapa imetajwa kama pombe, lakini kila kinachofanana na pombe, kila kinacholewesha kinaingia kwenye aya hii. Kwa hiyo bangi inaingia kwenye aya hii, innamal khamr, tajwa pombe, lakini hapa maana yake dhukira alba'd ifadatul kull, kwamba imetajwa baadhi lakini afidisha kwamba kila chenye kulewesha inakuwa ni haramu. Wal azlam imetajwa ramli ya mishale, lakini wako wanawachuoni wanaosema kwamba imetajwa ramli ya mishale, lakini ifadatul kulli kwamba hapa ramli zote zinakuwa hazifai. Ramli kwa maana ya tunavyojua Kiswahili, kama ulivyosema tafsiri ya Kiswahili kwamba hapa imetajwa ramli ya mishale, lakini wakasema ramli zote, iwe ni ramli ya kuchora, iwe ni ramli ya kutumia au mashetani kichwani kupanda, mwene mbago, nani vibanda, si mizimu, wamesema vyote kuwa havifai kutokana al-azlamu inaingia hapa. Hapa imetajwa mishale lakini imefidisha ramli zote.
Je, jambo hili Abu Aisha lipoje kutokana na wanawachuoni hao wanaosema kwamba al-azlam, kwamba hapa imetajwa tu hiyo mishale lakini imejumuisha ramli zote kama ilivyokuwa innamal khamr?
Shukran, barakallahu fik, Allah akubariki al-Imam al-Azam. Tupo ndani ya mwezi wa Ramadhani na hapa tupo katika ibada. Aliyekuja hapa anapewa malipo ya hija na umra tamma tamma. Aliyekuja humu sahihi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mbali na somo yake aliyefunga, anapewa malipo nini? Ya hija. Kwa hiyo takaseni nia zenu hizi, muone kwamba mmekuja sehemu sahihi, mmekuja sehemu ya kuombewa msamaha, mmekuja sehemu ya kupewa mema mengi zaidi. Naam, mimi ni mtu wa dalili, na tena haswa dalili sahihi. Nikisimamia kitu nasimamia kwa dalili, tena dalili sahihi. Maulama walioifanya amun kwamba ni ramli yote al-azlam hawana dalili, hawana dalili. Kivipi? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama hadithi ya khati ameielezea khati zipo, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akiashiria kwamba Idris alayhi salam ndiye ambaye alifanya khati hiyo, kama An-Nawawi alivyoashiria katika sharhu yake ya Muslim, na kama Abdullah bin Abbas alipoelezea hizo khati zilizopigwa. Mimi sifahamu hiyo elimu, ila mimi naongea kwa mujibu wa hadithi ilivyothibiti na ashurahu walivyoelezea hiyo hadithi. Ilmu ya khati ipo, na hiyo ilmu asili yake ni halali. Kama kuharamishwa, imeharamishwa na kina An-Nawawi baada ya kuwa wao hawaijui. Jamani, alhaqu yuqalu, ukweli usemwa. Tutakufa sie, hatuwezi kukataza vitu tukawafunga watu. Hatujui Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuja kuwafungua watu wakafanya vitu vikubwa katika ardhi hii vikasaidia umma huu wa Kiislamu. Ikiwa ni kweli imethibiti kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema kana nabiyun min al-anbiya yakhtu faman wafaqa, mpaka mwisho kwamba ame nini amepata, ina maana hiyo ilmu ipo, watu wawe katika akili kuona elimu hiyo ipo. Kusema kwamba ni haramu na haipo, tutakuwa tumeenda kinyume na mafunzo ya dini ya Kiislamu, kwa kuwa kilichothibiti watu waelezwe kimethibiti. Kwa hiyo Alhabib Al-Azlam, ukienda katika tafsiri ya Al-Mufassir Al-Imam Ibn Kathir ameelezea Al-Azlam ni mishale. Ukienda tafsiri ya Tabari kaelezea mishale. Tafsiri ya Baghawi kaelezea mishale. Yani wengi mufassirun wameelezea mishale. Kwa hiyo kuna elimu, kuna ramli ya mishale, kuna ramli ya makuhani, alafu kuna ramli ya arrafa. Zote hizi ni ramli za haramu. Tumeelewana hivyo? Kwa hiyo Alhabibi, hapa mimi sitokwenda tofauti, niko ndani ya Ramadhani kusema kwamba ramli ya hati haifai. Nampinga Mtume shekhe, mimi sina uwezo wa kumpinga Mtume shekhe. Kabisa elimu ya hati ipo, kwa kuwa hatuijui tuseme tu bwana, si elimu hatuijui ndugu yangu, lakini mwe ipo mwe, tuseme hivyo. Sawa shekhe?
Inshallah.